Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba mosi 2023 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 5 unasema Biteko ataja faida azimio la mkataba wa Irena likipitishwa. Huyu ni Dr. Biteko ataja faida azimio la mkataba Irena likipitishwa. Lakini mjane wa bilioni ya Msuya alikana gari linalodaiwa kukamatwa kwake. Huyo ni mjane wa bilioni ya Msuya alikana gari lililokodiwa linalodaiwa kukamatwa kwake. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini askari kortini madai ya kupora shilingi milioni 90 wasota rumande. Huyo ni askari afikishwa kortini madai ya kupora shilingi milioni 90 asota rumande. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mwinyi aeleza safari ya mlima mabonde Zanzibar. Dr. Mwinyi aeleza safari ya milima na mabonde Zanzibar. Lakini tahadhari ya mvua za El Nino hofu sasa yapungua. Tahadhari ya mvua za El Nino hofu sasa yapungua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini matumaini bima ya afya kwa wote. Matumaini bima ya afya kwa wote. Muswada wake kusomwa tena bungeni leo baada ya maboresho ya serikali. Wadau wachambua tija yake kwa Tanzania. Muswada wa bima ya afya kwa wote watu wa bungeni. Lakini bado kuna habari inayosema Ujerumani kurejesha mabaki ya miili ya Watanzania. Ujerumani kurejesha mabaki ya miili ya Watanzania. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Profesa Mkenda aongoza timu ya Watanzania katika mkutano wa Afrika teknolojia za kilimo nchini Kenya. Lakini azimio la Dr. Biteko kuhusu mkataba wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu la kubaliwa. Lakini bado kuna habari inayosema vibonge wanne wafanyiwa upasuaji kupunguza unene. Vibonge wanne wafanyiwa upasuaji kupunguza unene, walikuwa na uzito wa kuanzia kilo 107 mpaka 142, watapungua kati ya asilimia 20 mpaka 50. Mkurugenzi wa Muhimbili asema zoezi linafanyika Mloganzila. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema muswada wa bima ya afya kwa wote watinga bungeni. Muswada wa bima ya afya kwa wote watinga bungeni. Lakini Comrade Kinana, kuna viongozi wana vyeo lakini hawaheshimiki. Huyo ni Comrade Kinana asema kuna viongozi wana vyeo lakini hawaheshimiki. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Dr. Samia ateta na rais wa Ujerumani. Ujerumani yavutiwa na utawala bora wa Tanzania. Tanzania na Ujerumani kuendeleza ushirikiano. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira ya Mtanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Dira linaanza na habari inayosema kuelekea Kariakoo Derby, ahadi za miminika kambi za Simba na Yanga. Kuelekea Kariakoo Derby, ahadi za miminika kambi ya Simba na Yanga. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira. Lakini balozi wa Uingereza azitembelea Simba Yanga. Balozi wa Uingereza azitembelea Simba na Yanga. KMC yaichapa Mtibwa 1-0 Dar es Salaam. Au ni KMC waichapa Mtibwa 1-0. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira kwenye michezo, kuna vikosi vya Simba na Yanga vikiwa tayari kwa ajili ya mapambano ya Kariakoo Derby. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema hayawi hayawi yamekuwa, mswada wa bima ya afya kwa wote rasmi bungeni leo. Lakini Tuge yataka haki za wafanyakazi ziheshimiwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Mwinyi aeleza namna ilivyokuwa ngumu watu kukubali mabadiliko. Huyo ni Rais Mwinyi akubali ilivyokuwa ngumu watu kukubali mabadiliko. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema Tanzania Ujerumani za kubaliana kuimarisha ushirikiano. Hiyo ni Tanzania na Ujerumani za kubaliana kuimarisha ushirikiano. Lakini wagusia sehemu mbalimbali ikiwemo Dr. Rais Samia asema Watanzania ipo tayari, asema Tanzania ipo tayari kufungua majadiliano kuhusu urejeshaji wa mabaki yaliyopo kwenye makumbusho za Ujerumani.
Atambua jitihada za pamoja za pande mbili zinazolenga kufanikisha azma hiyo ikiwemo kuongeza uwezo wa makumbusho. Lakini aishukuru Ujerumani kwa namna inavyounga mkono miradi ya maendeleo hususan sekta za afya, maji, kilimo, elimu, utalii, utamaduni, ulinzi na uhifadhi mazingira. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye michezo na burudani. Inaanza na habari inayosema Ibrahim Mao ayua Mtibwa Uhuru, KMC ya ng'ara ligi kuu. Lakini Balozi David Konka awatembelea Simba. Balozi David Konka awatembelea Simba. Aziz Ki aipagawisha Simba kwenye dabi. Aziz Ki aipagawisha Simba kwenye dabi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuelekea huko South Africa, Cyril Ramaphosa atangaza siku moja ya mapumziko baada ya kushinda kombe la dunia la rugby. Cyril Ramaphosa atangaza siku moja ya mapumziko baada ya kushinda kombe la dunia la rugby. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Novemba mosi, inaanza na habari inayosema TMA yasisitiza wananchi kuchukua tahadhari mvua kubwa zinazoendelea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema mswada wa bima ya afya kwa wote kuwasilishwa bungeni leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Targu ya paza kuheshimiwa kwa haki za wafanyakazi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuna habari kubwa inayosema Waziri Bashungwa, Profesa Mbarawa wateta na wajumbe wa Ujerumani. Wani Waziri Bashungwa na Profesa Mbarawa wateta na ujumbe wa Ujerumani. Ni wawekezaji wa wafanyabiashara kutoka Ujerumani walionyesha nia kushirikiana na Tanzania. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 2. Lakini Rais Samia agusia majadiliano ya urejeshwaji wa mabaki yaliyopo kwenye makumbusho za Ujerumani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Kibu Denis mgeni rasmi Kariakoo Derby Simba na Yanga. Kibu Denis mgeni rasmi Kariakoo Derby Simba na Yanga. Lakini kuna habari kubwa inayosema balozi wa Uingereza ahudhuria mazoezi ya Yanga. Balozi wa Uingereza ahudhuria mazoezi ya Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika bima ya afya kwa wote kutua bungeni leo. Bima ya afya kwa wote kutua bungeni leo. Lakini kupitishwa kwa mswada huo utekelezwaji wa kila Mtanzania kuwa ndani ya mfumo wa bima ya afya, hatua itakayoboresha zaidi upatikanaji wa huduma za matibabu bila kuwa na kikwazo cha fedha. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 3. Lakini Bashungwa, Profesa Mbarawa wakutana na ujumbe wa Ujerumani. Lakini Tanzania na Ujerumani kuendeleza ushirikiano. Mkandarasi soko la Kariakoo atakiwa kuongeza kasi. Mkandarasi soko la Kariakoo atakiwa kuongeza kasi. Profesa Mkenda aongoza wa Tanzania mkutano wa teknolojia Kenya. Hiyo ni habari inaendelea kina ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Twiga Stars ya songa mbele kibabe, ya yua Botswana jumla ya goli 3-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe linaandika habari kubwa, bunge la ridhia Tanzania kujiunga na mkataba wa Irena. Bunge la ridhia Tanzania kujiunga na mkataba wa Irena. Serikali ya Samia ilivyojikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Serikali ya Samia ilivyojikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Muswada wa bima ya afya kwa wote bungeni leo. Muswada wa bima ya afya kwa wote bungeni leo. Tanzania ya mkosha rais wa Ujerumani. Tanzania ya mkosha rais wa Ujerumani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema mazungumzo ya Rais Samia na Steinmeier kuleta neema. Serikali yakemea ubakaji unaofanyika baharini Dar es Salaam. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yakemea ubakaji unaofanyika baharini Dar es Salaam. Hawa ni wale wanaojiita mabeach boy, wanapatikana maeneo ya Coco Beach na maeneo mengine, ukiwashobokea basi umebakwa. Hiyo ni bahari ya Dar es Salaam na vituko vyake, lakini serikali yakemea. Hili ni gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo linaandika balozi wa Uingereza azipa mzuka Simba na Yanga, ni Kariakoo dabi ya nguvu, wachezaji full hamasa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Msigwa wataka wasanii kuzingatia maadili.
Huyo ni Msigwa ataka wasanii kuzingatia maadili. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Samia na rais wa Ujerumani waandika historia. Ujerumani yakoshwa na demokrasia, wafungua fursa ya ushirikiano kiuchumi. Lakini muswada wa bima ya afya ndio habari kubwa iliyogonga vichwa vya habari vingi nchini Tanzania. Ni muswada wa bima ya afya kujadiliwa bungeni tena leo. Na habari nyingine ni Biteko awasilisha azimio la kujiunga Irena. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo ni Kariakoo Derby. Kama Zali UK yajitosa Simba Yanga ni kuinua soka la vijana na wanawake. Aziz Ki aweka historia Yanga. KMC yaishusha Azam FC 3 bora ligi kuu. Au ni KMC yaishusha Azam FC 3 bora ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Gamondi Brazili mikwara mingi. Gamondi na Brazili mikwara mingi. Robertinho aitumia Al Ahly, kocha Yanga ajibu mapigo. Lakini mashabiki wa Chelsea pressure iko juu na Sidibe yao mtu sana. Huyo ni Sidibe asema yao ni mtu sana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa zaidi, Mastar United waona tatizo. Mastar United waona tatizo. Lakini habari ikimuonesha kocha Ten Hag, lakini habari inasema Mastar waona tatizo. Sijui tatizo liko wapi, lakini ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti linakuletea habari kwa kina. Pata nakala yako kwa habari zaidi. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo ni Mloganzila yafanya upasuaji wenye uzito uliokithiri. Mloganzila yafanya upasuaji uliokithiri. Lakini kawaida kuzungumza na wana CCM wanafunzi wa Tanzania China. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari ya bima ya afya kwa Watanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo linaandika Aziz Ki anatamba tu, serikali ya Uingereza yatua Simba Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Spoti, gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini tuangazie gazeti lako sasa la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo linaandika mafanikio makubwa, Muhimbili ya pasua upasuaji wa kupunguza matumbo makubwa watumia dakika 30 hadi 90. Hao ni Muhimbili sasa wafikia hatua ya kupasua matumbo makubwa, yatumia dakika 30 mpaka 90. Ujerumani yaipongeza Tanzania kwa utawala bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Maofisa polisi mbaroni madai ya kunyang'anya wizi wa mamilioni 90. Hao ni polisi la nyang'anya zaidi ya milioni 90. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini TMA yasisitiza uwepo wa El Nino, yatoa tahadhari. TMA, mamlaka ya hali ya hewa yasisitiza bado uwepo wa mvua kubwa za El Nino. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Mwinyi aanika Zanzibar ilivyopaa kwa miaka mitatu, ahidi neema zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiangazia kurasa za michezo, gazeti la Nipashe linamuonesha Messi alivyo ni kinara wa tuzo barani Ulaya. Lakini balozi wa Uingereza aongeza mzuka dabi ya Simba Yanga. Gamondi hataki presha kwa wachezaji. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.